Huyu kijana nilimfahamu mwaka 98 akiwa form 1, mimi nilikuwa kidato cha tano. Na tangu muda huo tumekuwa marafiki na amekuja kote kutoka Dar es Salaam. Nilikuwa naongea naye sio mara nyingi, anakaa muda mrefu kwenye sehemu moja. Yeye anazunguka nchi nyingi duniani, lakini hata Tanzania, na amependa kwetu Ndagalu. Naomba nimkaribishe ndugu yetu Joel Nanauka. Makao ni Mtwara,
Makofi kwake na vigelegele.
lakini ana kitu cha pekee cha kutuambia. Sifa hizi nilizotaja, hakika huyu mtu anastahili kutuhamasisha. Karibu sana.
Kadodododohulalalia yakwile.
Anaonekana umbo ni dogo, lakini ndani ni mzinga wa baba.
Yes.
Hebu kumuta makofi, twanga makofi, chapia makofi mengine mengi mengi.
Oyo.
Karibu Joel, dakika chache, ongea kama ninavyokufahamu.
Asante sana. Habari za mchana jamani. Nashukuru kwa utambulisho mzuri, lakini pia kwa namna ya kipekee nishukuru kamati ya maandalizi iongozwa na Mchungaji Hezron Nchenya kwa kunikaribisha kuja hapa. Ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika Magu, lakini pia kufika Kabila na tarafa ya Ndagalu. Nimejisikia vizuri sana, nimefurahi. Niko hapa tangu siku ya Jumapili nadhani, na bado nitakuwepo, nitaondoka Jumanne kuelekea Dar es Salaam. Nimepewa dakika chache za kuzungumza na mimi ningependa nizitumie kwa ajili ya kusema mambo matatu ya msingi. Miaka kama minne mitano iliyopita nilikuwa najiuliza swali kwamba kwa nini watu wanaweza wakawa wamezaliwa kwenye familia moja, wengine wamesoma shule moja, wengine wana umri unaofanana, na ukiwatafuta baada ya miaka michache maisha yao yanakuwa yametofautiana sana. Lakini ukienda watu wenye taaluma zinazofanana, kwa mfano ukichukua hapa wahasibu, walimu, waandishi wa habari, wahandisi, pia na wenyewe ukiwafuatilia utakuta kuna mhandisi aliyefanikiwa na mhandisi aliyefeli. Utakuta kuna mkulima aliyefanikiwa na mkulima aliyefeli. Nikataka kujua tatizo ni nini au kipi kinatofautisha mtu mmoja afanikiwe na mtu mwingine asifanikiwe. Cha kwanza kabisa ambacho niligundua ni kwamba kinachokufanikisha sio tu mazingira uliyokulia au elimu uliyopata. Kuna vitu vya tofauti ambavyo vinaweza kufanikisha ambavyo leo nitavisema. Kwa hiyo nikajaribu kusoma watu mbalimbali waliofanikiwa duniani na kuangalia katika nchi mbalimbali, lakini pia niliangalia na Watanzania mbalimbali. Nikagundua watu wote wana vitu vinavyofanana. Kuna maeneo fulani ya maisha yao wanaishi tofauti sana na watu wengine, na wengine wametokea katika hali ngumu na za kimaskini zaidi hata pengine kuliko kati yetu tulioko hapa, lakini wameweza kuvuka na wakafika kule. Kwa leo nataka niseme mambo matatu ambayo niliyagundua kutoka kwa watu hao, ambayo hata wewe ukiwa nayo yanaweza kukusaidia na mimi pia yalinisaidia pia. Jambo la kwanza kabisa ambalo nilijifunza ni kwamba watu wanaofika mbali kwenye maisha yao ni watu ambao wanaamini katika ndoto zao. Ni watu ambao wanaamini pamoja na mazingira yaliyowazunguka, pamoja na historia walizokuwa nazo, bado wanaweza kufika mahali ambako wanataka. Unajua, katika psychology tunasema, saikolojia wanasema kwamba mtoto anapozaliwa mpaka anapofika miaka 5 anakuwa ameambiwa neno huwezi au neno hapana mara 40,000, lakini anakuwa anaambiwa neno unaweza au ndio mara 5,000. Kwa maneno mengine, anaambiwa huwezi mara 8 ya zaidi anavyoambiwa unaweza. Wengi wetu hapa ni mashahidi. Wazazi wetu mara nyingi wametuambia we huwezi, kwa nini nimekuzaa, hauna faida, unamaliza tu chakula, hakuna cha maana unachoweza kufanya. Na maneno yale wakati mwingine tunayadharau, tunaona kama vile yameishia pale tu. Lakini kuna watu wengi leo wanateswa na maneno ambayo waliambiwa na wazazi wao, waliambiwa na walimu wao, au waliambiwa na jamii yao, na ndoto zao zimekufa. Kuna watu wengi sana ambao wako maeneo kama haya. Leo tumezungumza hapa, tunaona kuna watu wana degree 3, wana PhD, wengine tumetambulishwa ni mainjinia, wahandisi mbalimbali, wengine wana taaluma mbalimbali. Lakini ukiwaangalia, kama tungekuwa tunaambiwa wakati wakiwa wadogo kwamba huyu atakuja kuwa mkurugenzi, huyu atakuja kuwa mwanasheria, pengine wengi tusingeweza kuamini, kwa sababu baadhi yao wengine walikuwa wanatembea pekupeku, wengine walikuwa wanaonekana hawafaulu darasani vizuri, lakini leo wamekuwa ni watu wa maana. Tafsiri yake ni nini?
Kuna watu ambao tuko nao katika mazingira ya leo, wako pembeni yako wamekaa, wengine ni watoto wetu, wengine wako tunaishi nao katika jamii, tunawadharau kwa sababu hatujajua fumbo ambalo Mungu amelificha kuhusiana na maisha yao ya kesho. Kwa hiyo kuna mtu ambaye tunamdharau, kumbe ni rais wa nchi ambaye atatokea katika tarafa ya Ndagara, lakini kwa sababu hatumjui tumeendelea tu kumdharau. Uko hapo unanisikiliza, mwanafunzi, mzazi, mwalimu, rafiki zangu ambao tuko hapa, nachotaka niwaambie ni kwamba katika maisha ukiamua kutokata tamaa, unaweza usikate tamaa. Nataka kumalizia mfano mmoja. Nafikiri kwa mwaka 1992 niliangalia shindano moja la mtu mmoja anaitwa Mike Tyson ambaye alikuwa ni maarufu sana katika kupigana ngumi. Alipigana na mtu mmoja anaitwa Buster Douglas kule Tokyo nchini Japan. Na alipokuwa anapigana Mike Tyson alikuwa hajawahi kupigwa, ameshinda mashindano yote. Lakini Buster Douglas tulikuwa wanamuita underdog, ni mtu ambaye alikuwa hajulikani kabisa na alikuwa anamdharau katika maisha yake. Kwa hiyo alikuwa hajafanya mazoezi kama inavyotakiwa. Walipofika wakati wa kupigana, nakumbuka kila mtu alikuwa amejua kwamba Tyson atashinda. Lakini kitu ambacho alikuwa hajui ni kwamba wakati Buster Douglas anaingia uwanjani, kuna vitu vilikuwa vinaendelea kwenye maisha yake na alikuwa ameamua. Nakumbuka walipigana nafikiri mpaka raundi ya 8, Tyson akampiga ngumi moja zinaitwa uppercut ile kidevuni, akaanguka chini na Tyson kama akaanza kushangilia kwamba ameshinda ile mechi. Lakini kutoka kusikojulikana Buster Douglas akainuka tena upya na alipopigana baadaye akamshinda Mike Tyson. Baadaye alipokuwa na mmoja aliongea kitu cha ajabu sana. Akasema, wakati naingia katika uwanja mama yangu alikuwa amefariki, na niliposaini kupigana nilimwambia mama yangu nitampa zawadi ya kushinda shindano hili. Lakini cha pili, nilikuwa nimeachana na mke wangu, nimepelekwa mahakamani, nimepoteza mali zangu zote. Kwa hiyo kwa hakika ni kwamba nilikuwa nimejiapiza, nikasema hivi, sitakubali, either nifie ulingoni au nishinde nipate taji ninalotaka. Hii ndio tafsiri ya maisha ya mtu ambaye hakati tamaa. Kwa hiyo cha mwisho ambacho ningependa kusema kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa, kama una ndoto katika maisha yako, bila kujali umetokea wapi, bila kujali uko katika familia gani, bila kujali hali yako ya sasa ikoje, unaweza kufanikiwa kufikia kilele cha ndoto yako. Na mimi sina shaka kuna kwa tukio hilo leo kuna watu wakuu wengi watainuka hapa ambao watakuja kuungana na wenzetu huko ambao kesho tutawashangilia kwa sababu wamekuwa madaktari wakubwa, wamekuwa waandishi wakubwa, wamekuwa wanasheria wakubwa, wamekuwa walimu wa vyuo vikuu, kama tu tutaamini katika ndoto yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu.